Mtu aseme la visite de Dieu, la visite de Jésus, matembezi ya Yesu Kristo. Siaonaka fasi Yesu anatembea na batu banabakia na maisha moya moya walikuwa nayo. Soma Biblia kuanzia Mathayo, kuanzia Genèse kufika Apocalypse, utarealize ke matembezi ya Yesu Kristo kule kote anapitia, anachaka alama ya kutembea kwake. Et aujourd'hui, je veux que le Seigneur qui est au milieu de nous déjà puisse certainement te visiter et manifester sa grâce puissamment dans chaque domaine de ta vie. La meilleure chose que nous devons tous attendre aujourd'hui, c'est voir Jésus. La visite de Jésus aujourd'hui va libérer quelqu'un des infirmités. La visite de Jésus aujourd'hui va bénir quelqu'un. La visite de Jésus aujourd'hui va délivrer quelqu'un. La visite de Jésus aujourd'hui va apporter des conseils que vous n'avez jamais expérimentés dans votre vie. Marc chapitre 5, le verset 25 à 30.
Marc chapitre 5, le verset 25 à 30, nous lisons au nom de Jésus. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en empirant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement, car elle disait, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui. Et se retournant au milieu de la foule, il dit, qui a touché mes vêtements? Amen.
Wakati unasikia mtu anakwambia vile magonjwa yake inafuana miaka, inafuana miezi, aipone. Wakati unasikia mtu asema alilala tu na akalamuka, magonjwa ikaanzia pale. Wakati unasikia mtu aliolewa, alioa, lakini kuingia kundoa asiwezi kuzaa. Unasikia mtu alipata kazi, lakini kwa muda mwa fulani banamutosha kazi. Anafanya mahesabu ya maisha yake, anarealize hakuna kosa alifanya, lakini kazi yake inaisha. Na miaka inakuya, miaka inapita, hakuna mabadiliko ndani ya maisha yake tangia ile mambo ilimfikiaka. Na pale unapaswa kuelewa que Satan a utilisé la sorcellerie pour détruire cette personne-là. Huyu mama Abamutaye njina, lakini banamupatia identifiant ya maproblemu yake. Quel dommage. Banamuita tu mwanamke ule alianza kupotesha damu kwa miaka 12. Ile ana njina yake. Unajua kuna mtu anaweza kuteswa opweu mateso yake inakuwa ndio identite yake. Akasikia habari ya Yesu Kristo, akadeside taenda kwanza kwa Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema alipitia mengi, alienda kwa ganga na alipotesha fedha yake, lakini ashikupona. Hii siku akadeside kumukamata Yesu Kristo. Anasema hii mambo yangu ni ya aya. Si je criais pour demander que le Seigneur me vienne en aide, ces peuples peuvent me lapider parce que je suis impur, je ne suis pas permis d'être parmi le peuple. Mais je ferai une chose. Je veux toucher le pan de la robe de Jésus et je serai guéri. Elle se faufila au milieu du peuple. Elle toucha la robe de Jésus. Et le Saint-Esprit qui est en Jésus sortit pour manifester c'est pourquoi elle avait touché Jésus. Et le même esprit rendit témoignage à Jésus qu'il y a quelqu'un qui t'a touché par la foi et il est complètement guéri. Et Jésus tournant ses regards, akaanza kutafuta nani ananigusa. Lakini bale balikuwa beko na mugusa pale karibu naye, bakasema, Bwana, batu ba mingi beko na kugusagusa, koma utauliza nani anakugusa? Asikusituka vile balisema, aliendelea kutafuta ule alimugusa. Biblia inashuhudia huyu mwanamke akatambua ya kwamba ameshatunziwa na Yesu anajua ameshatunziwa. Maandiko nasema akaanza kutetemeka na akarudia kwa Yesu kumwambia, ni mie nilikugusa. Anapona kwa magonjwa ya miaka 12, 12 ans de maladie. Pendant que Jésus visitait, passait par là, allait vers une autre personne, ye akasema, tatumikisha imani yangu nimuguse Yesu. Amen. Na natamani leo Yeyote mwenye kuwa na imani wakati Yesu yuko hapa, atumikishe imani yake kupokea kwa Yesu Kristo kile iko natafuta. Yeyote mwenye kuwa hapa, mwenye kujua Yesu eko hapa, atumikishe mikono yake ya kiroho, ashike Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu amupatie matamanio ya moyo wake. Imani haidépendre na nani anajua mambo yangu, haidépendre na nini batasema kwa ajili ya mambo yangu. Imani na dépendre nataka, inasema nataka nipokee kutoka kwa Yesu Kristo. Amen. Imani inasema nini? Tu es ici et je veux que le Seigneur te donne ce que ton cœur désire. Je veux que le Seigneur te délivre, que le Seigneur te guérisse, que le Seigneur te bénisse et qu'il restaure ta vie dans le nom de Jésus. Inawezekana uko na teswa, uko na ria, uko na uchungu kwa sababu mchawi mlozi alikuloka, na wakati anakona tu es en train d'aller d'hôpital en hôpital. Anajua tu asitapona huyu atakufa. Lakini ce que je veux aujourd'hui, que le Seigneur fasse quelque chose pour toi, afin que celui qui te persécute, celui qui est en train de faire de mal contre toi, asikufwe, akone kuna shuhudia makubwa ya Mungu maisha yako. Kwa sababu kuna wakati tunaweza kuombea mtu akufwe, adui wako akufwe, na kuna badui wengine hata baombea bakufwe, banapasha basikie maumivu ya vile wewe uliteswaka wakati Mungu atabadilisha maisha yako. Kuna bale batafariki leo na kuna wale batabakia bazima, bataona baraka ya maisha yako, bataona kuinuliwa kwako, bataona heshima yako. Balikucheka, lakini batasema Mungu anamutetea. Je sais que ça n'a pas été facile. Et Jésus est au courant de ça. Unajua Samueli, inawezekana unaweza kukuloka na kulamkia na yambo busubuhi. Anakuuliza habari yako. Biko je? Amen. Natamani leo Yesu akomboe kwa mtu mmoja leo na umpatie maisha ya sasa. Natamani leo Yesu abariki mtu mmoja na amheshimishe. Natamani leo Yesu apanguze kwa mtu wa machozi na amupatie heshima. Matembezi ya Yesu hapa leo haina tu juu ya kukuchekesha au kukufurahisha, ni juu ya kubadilisha maisha yako kwa ghafla. Maisha yako ibadilike leo kama saa vile inabadilikaka. Nyumba yako ibarikiwe leo kama vile mbingu iko yenye kubarikiwa. Kusiwe na laana ile itatawala maisha yako tena. Hata kama kuna bachawi na balozi balikala busiku banasema banalani maisha yako, baraka ya Mungu itazidi laana ile balisema pa maisha yako. Heshima yako hautaitafuta, bataiona kwa sababu Yesu alikutembelea. Bataiona kwa sababu Yesu aligusa maisha yako. Bataiona kwa sababu Yesu alisema, weye najua unanigusa na imani yako, na ile itafanisika leo, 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 leo. Kama kuna wakati ya kulia, Leo kuna wakati ya mcheko ya maisha yako. Kama kuna wakati ya kuchoka, leo ni siku ya wewe kuinuka na wewe kujua Mungu unaomba ni mzima. Mungu unaomba anaheshimishaka. Mungu unaomba anabarikiaka. Asichelewake, asichelewake, asichelewe. Kweli miaka ni mingi ulikala unajiuliza huyu Mungu yuko wapi? Nakwambia leo anakuya, anakuwa kutatua maneno yako. Il est là aujourd'hui pour résoudre tes situations. Il est là aujourd'hui pour résoudre ton problème. Ikala, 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 tuendeleshe. Yesu, Yesu asichelewe. Sikia nikuoneshe. Il y a de ces moments où les réponses de Dieu semblent tarder. Ce n'est pas parce qu'il n'a pas écouté, c'est parce que ce que tu reçois rapidement, tu vas le perdre rapidement. Et des grandes réponses, des grands édifices ne se construisent pas avec la fondation semblable à la fondation de deux pièces. Non. Wakati uko naona sema Mungu asitumike maisha yako, musiri iko natumika. Musiri iko nafanya nini? Iko natumika. Wakati unaangalia watu wa miaka yako banakupita, aujue mbio yako ni namna gani. Siku ile huyu mama alisikia habari ya Yesu kunapita, alisema mi sina besoin aseme, sina besoin ni kile kubesoin, tatosha imani yangu nimupe, aone imani yangu anipe kile kwa natafuta. Il n'y a pas de problème si difficile auprès de Jésus. Baraka ya Mungu haichelewi. Haleluya. Haleluya. Hauna wa kwanza kupitia ile maneno, lakini utakuwa wa kwanza kutokuirudilia. Au yanisikia? Hauna wa kwanza kupitia ile maneno, lakini utakuwa wa kwanza kutokurudilia mwale maneno. Tu n'es pas la première personne à vivre ce que tu es en train de vivre, mais tu seras la première personne qui ne vivra plus ce que tu es en train de vivre. Car Jésus s'est décidé de te visiter aujourd'hui. Inawezekana kukutana na mtu anacheka, kumbe meno yake ile kunacheka nayo iko nakwambia nateswa, uniokoe, roho yangu ile imeshaumia, nateswa, uniokoe. Inawezekana wakati unasema haleluya, mendani mule uko nasema 12 ans, 12 ans, tina leo siyapata kazi, 12 ans, 12 ans, tina leo siyabarikiwa, 10 ans, 5 ans, 15 ans. Hey, Yesu uko wapi? Yesu anasema mi huyu nakuya leo. Matembezi ya Yesu inacha alama kwa yeyote anamwamini ya Kristo. Haleluya. Baraka yako haitachelewa tena. Unajua, à un moment donné, unatafuta comprendre qu'est-ce qui s'est passé, Seigneur, avec ma vie. Et l'ennemi veut prendre l'avantage ya maisha yako, akudécourager ili akupike tena na sana na zaidi. Kama kuna batu abatakuwa découragé, ikuwe ni wewe. Na kuonesha mara tena, najua ni mengi unapitia. Tu es passé par beaucoup de choses, mais la réalité est celle-ci. Jésus est là aujourd'hui, capable de changer l'histoire de ta vie. Ne regarde pas ce qui s'était passé, mais vois ce qui va se passer aujourd'hui. Anza kuona ni nini anaanza kufanya leo, na maisha yako itashuhudia nguvu ya Mungu. Wewe amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Unajiuliza, Hii jamaa yetu amutoke kwa mtu wa heshima. Usijali. Mtu wa heshima ataanza mwa ile familia ni wewe. Unasema pourquoi Seigneur tu as permis que je sois né dans cette famille? Non, tu es né dans cette famille pour que tu sois la première. Na ndio kwa maana vita yako haifanane ya wenzako. Ne compare pas tes combats au combat de ton voisin parce que tu ne connais pas où ton étoile t'amène. Kuna mwingine anaomba leo, Mungu anamujibu leo, na mwingine anaomba leo, Mungu anamujibu kesho. Jua anasema huyu kule niko nampeleka, kunahitaji kumutayarisha, nimutayarishe, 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 nimutayarishe. Huyu mwanamke anapotesha damu pendant 12 ans, Mungu ako namuona, pesa yake yote inapotea, Mungu ako namuona, lakini Mungu anasema nataka siku moja imani yako iwe ni somo, iwe ni etude. Watu wataikala wanajifunza, wanasema kulikuwa mtu aliteswa pendant 12 ans, ni siku moja Yesu alimtembelea na maisha yake yakabadilika kwa ghafla. Najua c'est stressant ukiangalia pale mnaanza nabo kazi pamoja, banakuwa sasa banakupita mbali na sana, amkuzaliwa siku moja, amuna na empreinte digitale moya, amuna na macho moya, amuna na maadeno moya. Nyota ya kila mtu inangara mwakati enea. Kile nitakulomba uwe mtu wa kutembea kwa imani. Imani inalipaka. La foi paye. La foi paye. Parfois ce n'est pas facile. Nakumbuka kuna wakati nilihisi maisha, wengine katikati yenu mlikuwa napitia maisha ile, unaenda kanisa, unarudia kunyumba, ujue utakula nini, aujue utalipa nyumba je. Nakumbuka kulikuwa dada mmoja nilianza kuongoza katika mkundi wa intercessor mwele kanisa. Yeye akatuangalia mimi na mke wangu na watoto, akasema tu hivi, Frère James, ukikosewa chakula kuya uchume mulenda mujade yangu hii. Na tunaanza kufanya tukitoka hata 21h moins kuibana, tutaenda kuingia mpango yake mule, tuanza kuchuma mulenda, tunachuma mulenda na hiyo isha kwanza na kwa nguvu ile, mnarudia usiku ile mshakuacha huyu mwingine kwa anapepula moto, yuko anapepula moto, mnakuya na mulenda ile, mnapika, mnakula, mnalala, mjue kesho mtakula nini. Haleluya, amen. Na njoo wakati ile na necessite kujua bibi ni nani, Bwana ni nani. Amen. E panaka kiburi cha imani kyangu kianza kunionyesha siendi kulomba kwa mtu, taikana hivi kufa ko sitakufa, mesiku ni moya, Mungu atainua nyota yangu. Unajua ile kipindi nilipitia, mtu akiwa kutembelea kwako ni kuverifia uko na nini muniomba, uko naikala pa nini, unakula nini, na akitoka unasikia habari inatembea, uko unaogopa mtu akutembelee. Amen. Uko unafanya nini? Uko unaogopa mtu akutembelee kwa sababu ye kutoka kwake utasikia habari kula tenda. Hey, banateswa panake ile Bukari anasema walikuwa tu Bukari na andakala na yeye alikulia. Sio kama unasikia, narudia ile. Panake ile Bukari anaenda kusema kule beko nateswa mkula na yeye alifanya nini? Si kama ilikuwa ni ya mateso, si kama ulikatala. Lakini niliendelea kuomba, sasa tunaendelea kuomba. Na siku moja Yesu akabadilisha maisha yangu kwa ghafla. Kwa ghafla. Lakini na kuhakikisha hakuna maisha mazuri kama maisha ya imani. Siku ni moja, na ile siku ni leo. Na we Yesu atakuona sasa biabia.
Yesu atasema nasikia nguvu inanitoka, nasikia nguvu inanitoka, inaingia kwa mtu moya, na atakuonesha imani yako inakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hautapitiaka maisha ulipitia jana. Ya habari njema kama ni yako sema amen. Haleluya. Haleluya. Ushakongoka watu kwa kutembelea. Na unajua mumafamie huko. Unajua sema bana shimanga ana barafiki yako. Bana shimanganaka ni banduku yako. Bo beko sanja uko na vision ya maisha yako. Bakikuya hivi batasema mimi rafiki yako akikuya atakuencourager vimoya bila uyaonaka hapo. Atakwambia hii uko unapitia pita pita, kama anawezekana mnaomba na kuomba na pamoja. Mimi ndugu yako akikuya unipekete. Akikala ta nje, kama ni nje ya sinjo mule onekana kama mule. Akikala angalia kichwa changu. Kama ni munyumba akikala anekala munyumba. Ngapi eh? Kama munekalaka eh? Nilitafuta pakufika lakini Mungu ananisaidia. Kama unaangalia uko unapiga nini? No, tu. Nini? Napendaka sana ile mboka. Kumbe wanakucheka. Mko naisha tu. Yeye kwanza kusema kama ni kwa baba yako kwenda kumwambia, unajua tangia Eliza alifika Lubumashi anateswa sana na anakonda sana. Hautasikia kile musemo mwa rafiki yako. Tukomana nikuoneshe, usihangaike juu ya mateso yako, itakusaidia kurévéler mioyo ya bandugu yako. Au sikie, narudia ile. Ne te plains pas en ce moment à cause de tes souffrances, parce que tes souffrances vont révéler les cœurs de tes frères, tes sœurs, ceux qui prétendent être tes consanguins. Lakini nakwambia amini tu, kuna wakati na ni saison tu cha kwanza batafanya musululu kutafuta kuvisiter kwako, batajua adresse ya kwako hata kama kuwaonesha. Unajua kuna ile matua ya maisha unatenda niveau donné de vie, upende au upende, batajua kule unekalaka. Yesu afanye vile leo, leo pa maisha ya mtu moya leo. Hata kama unekalaka mbali ya wapi, batalipa transport yao wenyewe kwa kukutafuta. Leo abakutafute, usikuwe na wasiwasi. Kankamana na maono yako. Huyu mwanamke anaanza kusema, najua siku moja nitapona, najua siku moja nitapona, najua siku moja nitapona, najua siku moja nitapona. Anakankamana na maono yake na mwisho yote anapona. Na pale balianza kumchekelea, hakuna hata verse moja basa kuandika mu Biblia iko nasema habari hapo. Sikia nikuoneshe, Yesu aliandika historia yako yote na bataisoma. Hautakufa gisi wiko leo. Acha onekanike waole, lakini ushikue ole ndani. Sikia nirudie ile. Acha onekanike waole, onekanike mavazi ya mbaya, onekanike sura mbaya, onekanike, usikue ole ndani. Ton intérieur reste en paix. Laisse ton intérieur en paix. Laisse ton intérieur. Mule ndio imani inaikala.
Sikia nikuoneshe. Sikwambie wachana manduko yako. Lakini nakuprepare parce que bo ndio maana kutoshaka na kukanisa. Atakuwa na kuonesha sema mwe na mafungo ya kanisa yenu angalia mnakonda. Sasa yeye mwenyewe angalie ni munene ni mkonde. Na njoo wa kwanza tuangalie sasa sura yako inakuwa na mabuto eh? Kama kuna kuonyesha vile kama uko mwanamke ni kusema uko na critique bwana yako. C'est comme si bwana yake anamuziaka kwanza les premiers, mafuta les deux, les trois, les quatre, jusque les 31. Umwangalie mwambie funga mudomo, sura yangu itatengamana. Na unajua Roho wa Mungu akikupa maisha yako leo, hata sura mbaya watakupenda paka. Acha mimi nimushike Yesu, nimubambe kumavazi, namuonesha sitakuacha. Ataje sikuache. Sasa kumbuka, siku unakuwa pia saulika vile vyote watu walikutendea. Uwe na roho ya Yosefu. Ndio vile maisha iko. Mungu anakupitia pale juu hauna tu wa banduku yako, uko wa batu bote. Alors, asiwezi kutumikisha watu wengine, hautasikia maumivu. Maumivu inaumaka kama ni ndugu yako. Ndio nasema, na huyu ubasamee leo, lakini isipoteze maono yako. Tumaini yako isipotee. Et ce jour est l'un des jours que le Seigneur a créé pour renouveler ta vie. Ushuhuda yako batu batasemaka. Tuko na shuhudia ushuhuda huyu mama, si vile? Asikuwa na njina, jina yake ni mpoteza damu. La femme qui avait la perte de sang pendant 12 ans. Inawezekana aujourd'hui on anakuita na wewe la femme qui n'a pas de mari depuis 30 ans. Ou l'homme qui n'a pas de boulot depuis 5 ans. Ou l'homme kalomba lomba. Ou l'homme, l'homme, l'homme. Laisse-moi te donner cette bonne nouvelle. Jésus change ta vie aujourd'hui. Usijali. Usijali. Ne t'inquiète pas. Il y a des choses merveilleuses que le Saint-Esprit va faire. Na wewe utashuhudia nguvu ya Mungu leo. Ça fait mal, je sais. Ça fait mal, je sais. Et c'est tout d'être rejeté par ce gens en qui tu as espéré. Tu as pensé que en ces situations qu'on a traversées, banaweza kuya bakwe pembeni yako. Mais njoo ba kwanza unasikia kwa unasema, hey Jean Petit, hey, ba Jean Petit basha kubakia tu ba Jean Petit mnajua. Et que tu entends ça. Hata kama utareagir, mais ndani kilonda. Mimi nakwambia kitu kimoja. Huyu mama wakati Yesu alibadilisha maisha yake, watu wote walijua inabadilika. Na hii saison tushaanza, wote watajua maisha yako ishabadilika. Kama na Mungu alisema alo, mais lakini najua Mungu ndo alisema mabadiliko yako inafika. Nasema inafanya nini? Acha kulia. Acha kulia. Leo una na nguo kwenda nayo kufeti, usijali. Kuna wakati utakuwa na pesa na ile wakati ishafika, hautauzaka nguo, utendaka na kaputula kufeti. Na wote watakupikia mikono. Si vile? Sikia bien. Unaenda na nini? Na kaputula kupe, uko na kufeti na makechi wa mrefu. Sasa unatoka waduza. Abakuulize, avone nguo afeti, abatakuuliza. Parce que niveau yako wanaanza kuiongopa. So Yesu akupandishe. Acha kukombana na batu bala bekalake ndani yako. Ula nekala ndani yako ni wewe mwenyewe na Yesu. Unisikie vizuri. Acha kukombana na batu bala bajue moyo wako. Ula anajua moyo wako ni wewe mwenyewe na nani? Kufwako au kufwe.
Na leo kunapokea uzima, itakueleve, itakuglorifie, itakuheshimisha. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Eka, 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 eka. Samuel hivi, Samuel hivi. C'est vrai, ça fait mal. C'est vrai, ça fait mal. Ça fait mal. Mais quand ça fait mal, rappelle-toi, kuna Yesu anakutembelea leo. Unajua huyu mama asikuweza kukala pabatu, ndio unapaswa kusema iko na nunka. Na wewe inawezekana maisha yako sengine iko na nunka mdomemo fulani. Banajua kukikwata feti kwa mwisho kuinforme. Parfois unaliforce wewe mwenyewe kwenda kufeti. Juu ya nini? O mariage unataka paka ya wenzako. Na kisha bwana anakuambia kuna bakia yako. Juu kuna kuchekelea. Yesu shukumbuka kwa mtu mmoja leo. Imagine, ona waza sema una kuencourager, kumbe bako na kuchekelea. Sasa kuna bakia mariage yako. Umesema wengine uko na kulia vya wenyewe tu, na wewe fanya nguvu olewe tuko tukulie vyako. Ile aibu haya ile itatoka leo yote. Bali kucheka, bali waza wewe njoo mwisho. Wewe njoo mwanzo kwako na mwisho. Akuta kwa mtu akumfanana kama wewe. Laisse-moi te rappeler, najua ça fait mal. Lakini ukishika imani, unakamata imani, 12 ans itaonekana saa 12 jours au saa 12 heures. Seulement la foi qui peut nous soutenir quand tout ne va pas bien. Quelqu'un peut dire ça? Seulement la foi qui peut me soutenir quand tout ne va pas bien. Quand tout ne va pas bien. Alléluia. Cette femme, unaweza uko na maisha ile kwa bandoko yako uko na nunka. Bana kujua sema bale mkono makako. Oh bale. Oh bale. Habari njema ya Yesu njoi. Matembezi yake leo itakutosha pale uko na kukuinua. Adui wako ule, adui ule. Badui mimi nasema bale mimi najua na bale unajua, bo batakufa. Juu nataka bashuhudie kuinuliwa kwako. Amen. Unajua kizuri mimi nampendeaka Yesu, ashila kake shiko kubadilisha maisha ya mtu. Ashila kake shiko kupatia ushuhuda asitakulaka. Inawezekana uko blessé na mabaki ulibakia nayo na mali shakubakia kwenu. Bwana anatoka nenda kwa nafasi nyingine, kisha anakuambia sema ile mali mimi nakuachia ni kado. Ile mikoshi ya namna ile iko natoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni contrat ulikuwa sasa signé, unafanya tu 2 semaines, banakuambia sema you are irrelevant. Auenee mekukote mliviwezakaje? Nakwambia ule shetani atapambana na nguvu ya Mungu leo. Atapambana na nguvu ya Mungu leo. Na nakwambia usipoteze tumaini. Ushangalie jirani wako, angalia Yesu ndani yako. Acha nikuoneshe. Safari ya imani ni marathon, haina relais. Amen. Ni marathon ina nini? Kila mtu yuko na njia yake ya kukimbilia. Ukiingia njia mwenzako unaviharibisha. Kimbilia njia yako. Bakia na msimamo wako. Paske hata wale wanakudharau leo, kesho watakuheshimia na watashuhudia huyu tunaanza kumchekaka na kanisa yake na Mungu wake na Yesu wake. Lakini leo nikuulize, kuna watu walijua sema huyu mama atatunzwa hii siku, na kuna ule anajua apre ibada kile unaanza kuwa na kile utakipokea leo kwa maombi ya leo, na kisha maombi uende ukakue. Nasema kisha maombi uende ukahue.
Va devenir, va devenir, va devenir. Kama uko moyo wa batu bale beko naangalia miaka yabo banakosa tumaini, wende muulize baba yako Abraham. Alipotesha miaka, lakini miaka ya Mungu ikienea, heshima ya Abraham na leo kuna semewa. Kama uko mama uko nahesabia miaka yako, wewe kamuulize mama yako Sara. Wengi walimshekelea Sara, oh mama wa mataifa. Imagine aliitwa mama wa mataifa, ashazala hata Isaka. Kwanza kasarau bali mcheka meleo ile njina mama ya mataifa. Inawezekana unafika mkazi yako unasema hii kazi masuki loko hii tayala batu wakuza, na ule asina na macho kama yako anakuangalia anasema wazimu na mwanza huyo, mazimu na mwanza huyo, mazimu ndio mromo alikuwa anasema. Lakini unajua nsiachelewa bado. Kuna watu wako wananichunga mie ni babarike, kuna watu wanachunga mie ni basaidia, kuna watu wanachunga ni bawezeshe. Sema yes. Banalia, banasema, banakushimanga, unachelewa, unachelewa panapona nani? Juu ya nini mtumbo abakusemaka unachelewa? Muntu ni muntu, uzaliwe ava banakuita kabishi, abakowe pesi banakuita ndumba, bakoe ava sema nazala batoto ba mingi, wikale shomela asema ni kalombalomba, wikale kwa mtu asema tena na nguvu ya kujilipia nyumba. Si kumbe achana nabo. Achana nabo. Kama ni bukari yake kula, kisha achana naye. Uombe sana, naombaka sana. Mema ombe mpeleke fwashi kuuliza. Siku moja nilikuwa nafuata mtumishi wa Mungu anasema, unaona hii kavumu unaniona nayo leo iko na 20 ans en arrière ya mateso. Meula namuona pale anatamani kuwa saa ye. Hey, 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 hey. Achana na bato, achana nabo. Shika imani yako, shika imani yako, shika imani yako. Yesu abadilishe maisha yako. Usipimane na mtu, pimana na we mwenyewe. Usipimane na mtu ni ujinga. Usipimane na mtu ni upumbavu. Ujipime na we mwenyewe, uanze kujisikia uko ni evoluer au evoluer. Parce que bote uko unaona karibu na wewe leo, kesho hapata kwako. Na unajua samu hivi kuna matatizo unapaswa kufikia mtu juu ajue ni banani bake na ni banani bana bake. Yesu akutoshe haya leo. Matembezi yake ikuheshimishe leo. Unaweza kufikiria banakupenda, kumbe banakupenda ni kwa bure tu. Kumbe banakupenda juu beko na endelee. Acha nikwambie, mtu asitakupendaka dia bure. Mtu akikupenda kuna kile kuna tafuta kwako. Na ndio kwa maana wewe fungula turo yako kwa watu wote, lakini ujifocalize kwa ule kwa ndani yako. Ule ndio anajua kule kuna kupeleka. Ule ndio anajua jina yako ya sasa. Na leo mtu moya atapewa jina ya sasa. Abatakuita ule mwanamke mulofwa, batakuita ule mwanamke femme d'affaires. Abatakuita ule mwanamke mabotema, batakuita mama mapasa. Abatakuita ule mtu asho akili, batakuita hakuna wa hekima mfamili yetu kama ye. Shika imani, shika imani. Yesu ako anatembea leo. Shika imani, Yesu ako anatembea leo. Shika imani, Yesu eko natembea leo. Acha nikutangazia habari njema. Pale kuna chunga wapikie magoti, hautapika magoti kwa Kuna mtu mwana anisikia? Pale bako na chunga, ubapikie magoti kuwabembelesha, hautapika magoti kwao. Lakini masiku kidogo au miaka kidogo batarudia kukutafuta. Au yachelewa bado. Ungaliki mutumbo. Wakati mtoto kwa mutumbo mama yake, siku mfupa inaanza kuota, mama yake asijuake. Siku licho liota, mama asijue. Siku masikio liota, mama, viungo viliota, mama asijue. Pamwanzo pale akitoka mumajuma mbili, juma moya ni damu tu. Lakini ni nani? Ni mtu. Ulikuwa mtumbo ya Mungu, leo atakuzala. Hiyo ameni hakuna nifurahisha sana. Nasema ulikuwa mtumbo ya Mungu, leo atakuzala. Amen. Hallelujah. Mama, hii maisha na Yesu kimkamata ni maisha yanaleta ushuhuda. Madawa ya kiasili inaishaka nguvu, Yesu ashishake nguvu. Miungu ya bababu yabo inaishaka nguvu, Yesu wetu ashishake nguvu. Madhabahu ya bababu yetu ba kizazi inaishaka nguvu, madhabahu ya Mungu wetu aishake nguvu. Yesu yuko hapa, anatembelea mtu moya. Hata kama uko na ripoti ya aina gani, huyo Yesu ataibadilisha iwe ni ripoti nzuri katika jina la Yesu Kristo. Acha bakuache. Acha bakuache. Unaona malizo wapi kuna avance kama unabembelesha? Nijua bayuwe nyota yako. Wewe ndio unajua nyota yako. Unajua David alikuwa mpori mule watu wote wasa kumuneglige. Na bandu kake walikuwa wanamuona sema ni mtoto wa Mubukaba. Alors que la réalité ni c'est autre. Nyota yake kuna sema vitu vingine. Na réalité c'est autre chose. Amen. Lakini siku mafuta ilimutafuta na siku accomplissement ile mafuta ilionekanika, bote walisema baba banduku bantu ya kabila yake banasema ni nduku. Naomba Mungu hii mafuta ikikuwa yuli yako leo, bantu bote baseme uko kwabo. Bantu bote wanataka kusema uko ndugu yabo. Na baada una ndugu yabo atasema ni wa kwetu ule, pabo ni hivi na sheye hivi, au pabo ni vile na sheye. Ndio muoneze wewe. Na ukisikia ile habari unaangalia yule mtu mwenyewe anasema pabo ni vile na sheye hivi, sura yako na yake haikumbuka hata. Lakini tu alisikia habari mtu mmoja anasema hadithi yako. Kuna isha unakuwa wa kwako. Si Yesu akutembelee leo. Amen. Aibu yako, kasarau yako iko naisha leo. Sema amen. Sema amen. Imagine kuna sama mtu anateswa kumbe alimuloka eko anamwangalia. Amen. Ule alimuloka anafanya nini? Eko anamwangalia. Leo nitafanya kitu kimoja kwa yule mchawi. Tamfunga kamba msingo. Tamutundika. Na mfunga ribwe msingo. Na kumutupa mumaye. Pokea ile batu yako bakufe. Na kulomba tu kitu kimoja. Imani yako imukamate Yesu wakati tunaanza kwanza kuomba. Kwa sababu leo tunaanza kuomba. Vile tunakaa tuomba kama hii kanisa. Tunaanza kuomba leo. Mpaka juu yako atubu. Kama situbu tunamfunga nkamba. Hallelujah. Bali njina kani bana kujua. Mulofwa nani? Kiriaria au nani? Heshima yako iko narudia leo na watu wote bataiona. Nasema nini? Watu watafanya nini?
Ana peke yako utaiona. Bote watafanya nini? Ile nyota ya Yesu Kristo itakuwa ni nyota yako. Hakuna kazarau, hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna kifo. Hakuna kufa mbele ya wakati. Utaheshimika na utajulikana. Sema amen. Na uwezo ya ufungulivu iko na kwa kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hey. Lakini nakurudisha tena kwa nini nilisema. Rudia ndani yako. Umwangalie Yesu Kristo. Ukiendelea kuangalia majirani wako, marafiki zako ulifunda nao, roho itakuluma, utaingia mu competition. Na ukiingia mu competition, utaingia mu depression. Na ukiingia mu depression, utakufa wepesi. Utaita aina yote ya magonjwa. Ndio maana mtu mmoja ananiita kama ni jana, j'espère. Alikuwa ananiambia 1 2 3. Nikamwambia tu asema unaona situation yako. Rudia uende ku YouTube. Sikia mafundisho ya vendredi, jeudi. Sikia mafundisho ya jeudi, kwanza kumwanzo mpaka kumwisho. Sikia ile mafundisho mu detail. Iko deja ma réponse ile makeso unaniuliza. Amen. Ni kwa sababu mtu anapenda jibu ya haraka, asipende kulipa bei. Amen. Amen. Unaona leo hii matembezi ya Yesu haitaacha machozi kwako. Nasema haitaacha machozi kwako. Sema amen ya bien. Haina mwepesi na chozi. Haina mwepesi. Haina mwepesi. Ushakula mkia hapo mtu unataka kumlamukia hivi. Kisha anafanya hivi. Eh? Njoo kisha unaangalia mikono. Unamwangalia. Mapepo ya kazarau leo itoke. Wakati shetani anatafuta kulumize roho, atasukuma watu kukutendea vitendo vya namna ile. Kama ni mugari, ukishuka ya kitafuta kupanda, anapanguza hapo. Njoo unabeba pantalon yako unaangalia hivi. Ujiulize, niko na mvumbi kumkongo au hapana? Acha Yesu aseme na maisha ya mtu mmoja leo. Akutembelee. Amen. Tamani umuone. Unaona problem ya nini? Jua nini mpaka yeye ndo alitunziwa. Hapa pengine walizobelea kumgusa Yesu hivi. Wakati unazobelea mafuta haitakusaidiaka. Unajua hili? Wakati unazobelea mafuta banamuuliza bantu ba mingi bako kugusa. Leo katala kwa katikati ya bantu ba mingi. Uwe ule muntu moya Yesu yuko anatafuta leo. Nasema uwe ule mtu moya Yesu yuko anatafuta leo katika jina la Yesu Kristo. Sema heshima yangu uko narudia leo. Au yachelewa bado ndugu. Amen. Sema siachelewa bado. Unajua kinatuangamiza sana ni kujipima na wengine. Unasema unachelewa. Kama mwenzako yuko mu marathon na mwingine murele, ule yuko na safari mrefu ni nani? Ule watu wa sport. Wa marathon iko na mrefu. Wa relais, unajua relais ni unakimbia unafika na mwachia huyo na yeye anaanza mbili. Me marathon ana vile ni wewe mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ni ya 50 kilometre ni wewe mwenyewe 50 kilometre yote. Sasa wa relais anaweza kukimbia sana juu akapatiana ile baton bende na wewe unakimbia ukapatie nani? Unakimbia ukapatie nani? Yesu akutembelee. Yesu akutembelee.